Mwana Has Billion mara baada ya maneno kuweza kuwa mengi sana mitandaoni kuhusiana na Vanny Boy Rayvanny kujiondoa ndani ya WCB Wasafi. Today is the other day, leo ni siku nyingine tena. Tumeipokea of course kwa namna kama hii, lakini nimeipokea nikiwa na mrembo Zari the Boss Lady ambaye na uhakika pia mwana Has Billion unamtambua na unamfahamu vizuri sana. Sasa unaambiwa Zari ameposti video ambayo alikuwa anasikiliza wimbo wa Rayvanny, na wakati anasikiliza wimbo wa Rayvanny akawa ameshare na sisi sehemu ambayo alikuwa anaelezea namna ambavyo Rayvanny yuko vizuri sana, yani ni mwanamuziki ambaye yuko poa sana. Wakati Zari ameshare hiyo video bwana, akawa anaimba wimbo wa Rayvanny, amekuja akaongea kauli ambayo nadhani imegusa watu wengi wakahisi kwamba ni kitu ambacho pia hata yeye mwenyewe amekiweka wazi, na Rayvanny pia ameweza kushare kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram kuonesha ni kwa namna gani ambavyo sio tu yeye peke yake ambaye amekuwa appreciated na Zari, bali hata yeye mwenyewe ame appreciate alichokifanya Zari. Zari amesema, bwana, Rayvanny ni mwanamuziki mkubwa sana, mwanamuziki ambaye anastahili kufika mbali zaidi, na ni mwanamuziki ambaye nadhani wewe pia ambaye ni mfuatiliaji mzuri wa muziki unatambua ukubwa wa Rayvanny. Kwa hiyo Rayvanny ni mwanamuziki ambaye anahitaji sapoti kubwa, promotion nzito, lakini pia mwanamuziki ambaye ana uwezo wa kufanya makubwa kuliko yale ambayo sisi tumekuwa tukiyaona. Ningesema okay, Zari huyo ameongea. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo watu pia wamekuja ku connect dot ni tetesi zile ambazo zimejitokeza, ambapo naambiwa Rayvanny amefuta bio ya WCB Wasafi, na mara baada ya kuweza kuifuta bio ya WCB Wasafi, watu wakabaki wanajiuliza so itakuwaje? Yani nini kitakachoendelea? Kwa hiyo ndo kusema kwamba hayupo tena. Imekuwa ni moja kati ya masuala ambayo amejitokeza sana, lakini nione kwamba hiyo story nilikuwa nishaisogeza kwako kwa undani zaidi siku ya jana. Nadhani ni story ambayo ina dakika chache, lakini ina masaa machache tokea imeachiwa. Ukipita kwenye video hapo una uwezo wa kuona kile ambacho kinaendelea. Lakini pia ni kwamba DiamondPlatnumz akiwa kwenye mwendelezo wa exclusive interview London, Uingereza, amefanya interview nyingi sana, na wakati anafanya hizo interview, moja interview ambayo imetrend ni ile BBC ambayo unajua wewe pia ulifanikiwa kuweza kuisikiliza. Watu wanajiuliza, je, Rayvanny nje ya interviews ambazo zinaendelea za DiamondPlatnumz atagusiwa? Atazungumziwa? Kwa nini amefuta ile bio? Endelea kuwasemea Has Billion kwa ajili ya kuendelea kuzipokea pia hizo update ambazo mimi nitazisogeza baadaye mara baada ya Rayvanny kuweza kuzifungukia.
No, kuna vitu vingine sio vya utani jamani. Yaani tukizungumzia swala zima la mkorogo, mtu anatumia mkorogo au mjui jamani? Akati watu wanatumia mkorogo anajulikana. Marioo kwanza ni msanii mzuri. Ni msanii mwenye kipaji kikubwa sana. Lakini Mungu hawezi kukupa vyote Roja. Yaani Mungu akupe kipaji, akupe na uwensa, sura mzuri. Haiwezekani. Kwa hiyo Marioo ana kipaji kikubwa na ndio maana hata kachukua tuzo ya msanii bora wa mwaka jana. Maana yake ukapita wote akina Alikiba sio akina Diamond. Na vizuri ukiangalia Marioo ni msanii ambaye tangu aanze kuimba yeye anatoa hit tu. Yaani atuingia anatoa tu music lakini atoe hit. Rayvanny ana mfano mzuri labda Rayvanny au Mbosso au Lava Lava. Ni wasanii wapo lakini sio kila nyimbo wanatoa hit. Lakini Marioo ukiangalia kila nyimbo anatoa hit, inatosha, sio nini. Kwa hiyo maana ni pure talent tunasema. Ni pure talented. Lakini sasa haiwezekani tu wewe una kipaji na uwe mzuri. Haiwezekani. Wewe angalia vipaji, wengi sura zao. Sisi ambao tuna vipaji handsome tumetulia. Mwangalia mtu kama Kusa. Kusa ana kipaji kikubwa sana cha kuimba. Lakini Kusa hazingatiwi sana kama inavyotakiwa. Kwa sababu gani? Kusa si handsome mzuri. Kwa mtu anachukua Kimario eti kinaelewa na kina Ruby na kina Nteseke. Kwa anatumia nguvu kubwa sana kupush muziki wake kina uendi kama watu wenye sura za personal, sura ngumu kila anaenda. Mwangalia Harmonize sura yake. Wakati sura imegopa. Kajala pale kuli ajiuliza, mimi nirudi hiyo sura hii. Unaelewa? Kwa hiyo watu wengi wachunguze wenye sura za ajabu ndio wanakuwa na vipaji vya ajabu. Trust me, mwangalia Lodi Music. Angekuwa handsome yule, nyimbo yake ile isinge pass basi. Lakini Mungu kaona sura yake hii kupata mademu kazi kwa nipe kipaji. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo Marioo rafiki yake Sharobalo wa Insta alikuwa anaonyesha juzi kwa kwenye msiba Maondazo, anaonyesha picha zake za Marioo. Anambia Marioo zamani alikuwa anatumika kuwatishia watoto, wewe mtoto kunywa uji nitamuita Marioo. Nakunywa mama. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo na of course ajichubua. Tunaona kweli mtu ajichubua, tunaona kuna weupe Unajua watu wengi sisi ni weupe.
Lakini mbona ile picha inaonekana kama ilikuwa wameedit, sio kwamba picha yake
Wame jamani, saa picha ameedit. Mimi Marioo nimekutana naye live. Ndo wewe ndo mimi ananaibu na machini. Yaani ile sura Marioo haipo kama mdogo kama mkubwa. Akiamua mtu anachubua sijulikana. Wapo anajichubua kama yule nani kumbuka something kumbuka upe sio wake wanasema anajichubua. Mtu kama Beni Kinyaia. Lakini kuna watu kama kina Nyosha Elizabeth tatu wanasema kabisa mwaka tunajichubua. Lakini mtu anajichubua afu unakataa. Kama yule wa Mabantu twana kuna twana kuna namu. Sasa twa yupo mweusi kama Kima zamani. Sio wamekuwa wameshirikiana mabantu wakataka kufanana. Wakataka kufanana ndo Ken yule twa sasa hivi ndo anajichubua. Kutosha kukutana naye live. Tu anajichubua. Sasa ubaya kujichubua, anza kujichubua kote usoni, uso ukakubali. Kuna vipingili sehemu zile. Ndio kifanya. Kwa hiyo Marioo kule anajichubua, japo mimi ni shabiki yake namba 1 Marioo. Yaani hakuna msanii ambaye mimi namkubali, sio Diamond, sio Alikiba, sio Harmonize, bro mimi Marioo. Mimi nipige niue Marioo, lakini sasa kwenye sura hapo ndo kama laptop, yani haipo.
Okay, lakini pia unaweza kumpa hongera zake. By the way, tumeona jana kwenye Instagram amepost amenunua gari mpya, labda kuhusiana hilo.
Yeah, sana sana. Yaani kwa hiyo nampa hongera. Ni kikubwa japokuwa naye ana moto ngopeaga. Ukifuatilia Marioo acha kuposti gari fulani kali kama miezi kadhaa iliyopita alipewa sijui na logo yake gani, no gari fulani kali hivi. Ilikuwa sijui BMW something like that, mwisho wa siku hana. Ushaanza kwa hiyo inawezekana akasema akaposti gari gari lake, kumbe muongo, kumbe la mimazi ikaa kipengele. Kwa hiyo kama lake kweli ndio inavyotakiwa. Vijana tunapambana, yote lengo ni kuepukana na umaskini. Yaani tunafanya hivi, tunavimba, tunalinga, tunatukana mitandaoni, tunakashifu watu, lengo kupata riziki, maisha yaendelee, si chingine. Kwa hiyo mtu akipambana na akipata riziki kupitia kipaji chake inakuwa nzuri zaidi.
Okay, kuna post moja niliona kwenye Instagram, Baba Levo alikuwa analalamika juu ya baadhi ya wasanii ambao wakiwa wanaenda kwenye misiba. Imeonekana kuna baadhi ya wasanii wanaenda kwenye misiba kutafuta kiki. Wewe ukiwa kama msanii, na I think tulikuwa kwenye msiba Maunda Zorro hivi karibuni, watu wakasema kuna watu wanaenda kutafuta kiki na nini.
Yeah.
Hebu kama wewe msanii unaizungumzaje hii issue?
Hapana, sio kutafuta kiki. Unajua kuna maisha baada ya umaarufu, baada ya usanii. Na mimi ninachokwambia, umeenda kumzika Maunda Zorro, msanii ambaye juzi kati yake katoka kumzika rafiki yake, sijui unaelewa. Lakini lisali moja nyuma au masaa mawili nyuma kabla kifo chake alikuwa ameenda sehemu kwenye nini, yani kwenye sehemu ya kucelebrate, amefurahi nini hivi na hivi, unaona ile hakuwa na wazo kwamba anaenda kufariki muda huo. Mwisho wa siku ameenda, Mwenyezi Mungu amemchukua. Kwa hiyo ile ni funzo, ile ni funzo. Kwa hiyo mtu atuende kumsibani kutafuta keki. Kwa nini nasema funzo? Kwa sababu watu wengi wanaamini ustaa ni bora kuliko utu wa muda mchache. Kwa sababu sasa kwenda kuzika. Kuzika kwa dini zozote, kwa Ukristo na Uislamu ni sababu, unapomsindikiza mwenzako pale kuna sababu unapata. Lakini mwisho wa siku kikweli kabisa jamani, sisi hapa vijana wote mwisho wa siku, unajua uko naishi unaona kama mimi ukiniambia nakufa kesho siamini.
Usisahau kusubscribe, kulike.